Mheshimiwa Makalla hoye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni vijana, asanteni vijana, kwa sababu tunakwenda na muda. Ndugu mgeni rasmi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi pamoja na msafara wako, karibuni sana Mbeya. Naomba nitumie nafasi hii nikukaribishe mkuu wa mkoa uje utoe salamu za mkoa. Tafadhali karibu. Na wakati unakuja basi kwa upekee nimtambulishe katibu tawala wetu wa mkoa. Naomba usimame kwa niaba ya watendaji wote upunge mkono. Asante sana. Asante sana. Mkuu wa mkoa tafadhali karibu.
Mbeya oye! Mnaniangusha. Punga mikono juu wote kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mbeya oye! CCM oye! Dr. Emmanuel Nchimbi balozi oye! Amos Gabriel Makalla oye! Comrade Issa Gavu oye! Mbeya oye! Ndugu katibu mkuu, ndugu katibu wetu mwenezi taifa, ndugu katibu wa NEC Organization, katibu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi walioko hapa, nitazungumza kwa kifupi sana kulingana na muda. CCM oye! Ndugu katibu mkuu, serikali ya Chama cha Mapinduzi katika kutekeleza ilani yake ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025 imefanya maajabu ndani ya mkoa wa Mbeya. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Ndugu katibu mkuu, ukienda upande huu wa Mbalizi, Mheshimiwa Rais amewaheshimisha wana Mbeya kwa kuwajengea uwanja mzuri wa kisasa wa ndege, uwanja ambao unaitwa Songwe lakini uko ndani ya mkoa wa Mbeya, kwa kuweka zaidi ya bilioni 32 katika uwanja ule wa Mbeya. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Ndugu katibu mkuu, sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais ameamua kutusainia mkataba hapa wa njia 4 kuanzia Nsalaga mpaka Ifisi, na mkandarasi anaitwa Chiko yuko hapa anaendelea kutengeneza barabara. Lakini barabara hii ni awamu ya kwanza na awamu ya pili ni kuanzia Igawa mpaka Tunduma. Barabara hii inajengwa njia 4, ndugu katibu mkuu, Tanzania nzima kilomita zaidi ya 218 kwa kiwango cha lami kinajengwa mikoa ya Mbeya na Songwe tu. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Lakini sambamba hilo linakwenda na taa zake za barabarani. Ndugu zangu wana Mbeya, eneo hili tuna zaidi ya milioni 500. Kituo cha afya cha Utengule Usongwe kinajengwa hapa maeneo ya Mbalizi. Hapo mwanzo tulikuwa tunategemea hospitali ya Mission hapo Ifisi peke yake. Lakini serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ikasema lazima tuwajengee kituo chao cha afya wana Mbeya wenyewe. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia. Lakini kuna barabara za lami kilomita 1 hapa imejengwa zaidi ya milioni 500 zimeleta hapa. Lakini sambamba na hilo kuna sekretari mpya imejengwa hapa. Ndugu katibu mkuu, namalizia. Wanasema unayetafuta naye kuni ndio utakayeota naye moto, na sio mwingine Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Wana Mbeya tutaendelea kumuunga mkono kwa vitendo, hasa kumpa kura za kishindo mwaka 2025. Ndugu katibu mkuu, eneo hili lilikuwa lina changamoto kubwa ya maji. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kuingia madarakani tu akashusha bilioni 3 na milioni 340 mradi wa maji wa Shongo Igale. Leo hii hapa hakuna changamoto ya maji, watu wanapata maji safi na salama. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Ndugu katibu mkuu, nikiendelea kuongea miradi ambayo imetekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi nitasema kesho. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nawashukuru sana Chama cha Mapinduzi, chama dume ndani ya mkoa wa Mbeya, viongozi imara kabisa wakiongozwa na Patrick Malunenge na wasaidizi wake. Asanteni sana, Mungu awabariki.
CCM oye!
Comrade Sagafu oye! Asante sana mkuu wetu wa mkoa kwa maelezo mafupi lakini ambayo ametosheleza. Naomba sasa nimkaribishe kwenu katibu wa itikadi na uenezi na mafunzo ngazi ya taifa, Comrade Amos Makalla. Karibu sana mkuu.
Mbalizi oye! Punga mkono Mbalizi, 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 Mbalizi oye! Mama Samia oye! Katibu mkuu oye! Hamasa na waaminia, tulieni kidogo. Najua mziki wenu, tulieni kidogo. Asante sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi, mjumbe wa kamati kuu, katibu wa organization Bwana Gavu, mwenyeji wetu mwenyekiti wa CCM wa mkoa huu, mjumbe wa NEC, mkuu wa mkoa na viongozi wote waliotajwa hapa, viongozi wetu wa dini, machifu. La kwanza, Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi hapa sina la kuongea sana. Nimeishi na hawa watu miaka miwili na nusu katika mkoa huu. Sasa ngoja kwanza nianze na mbunge wa jimbo hili Njenza aje awasalimie. Mheshimiwa mbunge, karibu sana. Mambo mengi nayajua. Sasa tueleze yale ambayo mmeyafanya katika hapa jimbo lako na changamoto.
Mbalizi oye! Mbeya vijijini oye! Mbeya vijijini oye! Mama Samia oye! Na Dr. Nchimbi oye! Na Sekretaria Kete oye! Na sisi oye! Mheshimiwa Dr. Nchimbi, karibu sana Mbeya. Mimi pamoja na uwakilishi wa Mbeya vijijini pia ndio mwenyekiti wa wabunge wa mkoa wa Mbeya. Leo tumekuja watano, wenzetu wamepata safari za kiserikali nje ya Tanzania na wameomba udhuru sana, na imani kuwa udhuru huo umeupokea. Mama Samia ametufanyia mengi mno. Kwa ajili ya muda siwezi kumaliza. Ametufanyia mengi kwenye miundombinu kama alivyosema wenzangu. Lakini ombi langu kwako umfikishie. Hapa Mbalizi umeshakuwa ni mji mkubwa mno. Tunamuomba sana tena sana, Mbalizi ipandishwe iwe halmashauri ya mji wa Mbalizi. Nina kitongoji hapa kina watu wanakaribia 100,000. Fikiria kitongoji kina watu wanakaribia 100,000. Kwa kweli tuko wengi mno. Tuko wengi mno na tunastahili na tuna sifa zote na kiuchumi tuko vizuri. Mheshimiwa Dr. Nchimbi, sisi hapa tuna madini ya kipekee yanaitwa niobium. Haya madini kitakuwa ni kiwanda cha kwanza hapa Afrika, sio Tanzania tu. Na haya ni madini ya kimkakati. Na kuomba fikisha salamu kwa Mheshimiwa Rais. Tumeomba toka 2017 ambapo yalikuwa yaanze kufanya kazi, na tulitegemea yangeleta ajira zaidi ya vijana 10,000 wa moja kwa moja, lakini zaidi ya vijana 30 ambao watapata ajira kupitia huu mgodi. Tunakuomba Mheshimiwa Katibu Mkuu, tuombee kwa Mheshimiwa Rais aharakishe, kwa sababu huo ni uwekezaji mkubwa utakaoleta ajira kwa vijana wetu, utaleta pesa za kigeni, lakini vile vile utatimiza azima ya nchi yetu ambayo ni kujenga viwanda na kuongeza thamani hapa hapa kwetu Tanzania. Tunakuomba sana hilo. Lingine, tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameshaanza mchakato wa TAZARA. Tunaomba harakishe huo mchakato. Tuna imani kuwa Tazara ni ya kimkakati kitaifa, itaokoa biashara yetu ya bandari ya Dar es Salaam. Tunaomba huo mchakato endelee, na sisi Mbeya huu ni mradi mkubwa ambao tunautegemea sana, utaongeza ajira, utapunguza vile vile gharama za mbolea, vile vile utaongeza na masoko ya mazao yetu. Vile vile Mheshimiwa Katibu Mkuu, tuna eneo la Tanganyika Packers. Hili limelengwa kujengwa viwanda vya EPZ. Uwanja wa ndege mmetujengea ni mzuri sana, lakini tunahitaji viwanda kwa ajili ya kutuletea ajira kwa vijana wetu. Hivyo viwanda ambavyo vitajengwa vitachakata mazao yetu. Tunakuomba utufikishie kwa Mheshimiwa Rais hiyo eneo na uwekezaji wa viwanda hivi ufanyike mara moja. Lakini bila kusahau wenzangu wameongelea kuhusu barabara, naongezea barabara ya Mbalizi Mkwajuni, nayo ni muhimu. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameshatoa pesa za kuanza kazi, lakini na barabara ya Isionje Kikondo. Hayo ndiyo makubwa. Na kushukuru sana, na kushukuru mno. Asante, karibu Mbeya, karibu sana. Mwasari pasana bayai.
Asante sana. Mbunge safi, Njenza safi. Wabunge wengine wa viti maalum, nimemwona dada yangu. Kesho tuna mkutano mkubwa pale, tutawakaribisha. Tunaogopa mvua, lakini naona machifu wameendelea na dua zao, mvua imekata ghafla. Machifu oye! Machifu oye! Ndugu zangu, niwashukuru sana kwa niaba ya wenzangu kwa mapokezi mazuri mliotupa siku ya leo. Kweli Mbeya mmetisha. Katibu Mkuu, mimi niseme wakati tunapanga mikutano nikachomekea hapa Mbalizi, na wajua watu hao wazuri kwa mapokezi na hamasa, na ndio maana tumekuwa na mkutano mzuri. Mmetupokea vizuri. Tumeanza ziara yetu katika mkoa wa Katavi, tumeenda mkoa wa Rukwa, jana tumeingia Tunduma, na leo tumekuwa na mikutano mitatu, na leo tuko hapa Mbalizi. Ndugu zangu, tuko katika ziara hii. Malengo ya ziara yetu ni makubwa manne. La kwanza, mnatuona tunafanya vikao vya ndani na mabalozi, viongozi wa matawi. Lengo ni kuimarisha chama chetu cha Mapinduzi. Tunaamini msingi mkubwa ni kwa mabalozi na wanachama wetu. Kazi ya pili katika ziara yetu ni kujiandaa na uchaguzi. Kazi ya chama chochote cha siasa ni kushika dola, na tutaanza na uchaguzi wa serikali za mitaa. Yupo pacha wangu Gavu atakuja kuwapa salamu. Lakini kazi ya tatu ni kufuatilia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Na katika hili tayari hapa tumeelezwa mambo mengi yaliyofanyika katika mkoa wa Mbeya, na hayo ni kwa uchache. Kesho tutasikia mengi zaidi, na mkuu wa mkoa alijikita zaidi katika wilaya ya Mbeya na hasa katika jimbo hili la huku la vijijini. Lakini la mwisho pia tunapokea changamoto na kero mbalimbali. Mheshimiwa Katibu Mkuu amekuwa akisimamishwa njiani. Mpaka sasa tumeshasikiliza kero 117 za wananchi na kuzipatia majibu kwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi na watendaji mbalimbali wa serikali. Sasa niseme kwanza niwashukuru sana machifu. Niliishi na nyie vizuri sana. Mama yule chifu namfahamu vizuri na mzee pale. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi wakati niko hapa tulipata changamoto ya ajali nyingi sana katika mkoa wa Mbeya. Kila kukicha, kila kukicha. Nikaambia jamani, machifu, viongozi wa dini, kila mmoja aombe. Hakika siku hiyo tulifanya maombi na ajali zilikwisha siku ile ile. Kwa hiyo maombi ni muhimu, kila mtu kwa imani yake. Niruhusu Machifu wakaja kwenye huu mlima wakapita na kina Rocket wakafanya mambo yao. Viongozi wa dini tukaenda pale tukafanya maombi na mkoa uliweza kutulia. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa maombi na dua mbalimbali viongozi wa dini na machifu kwa maombi mnaotupatia. Mimi hapa nimekaa miaka miwili na nusu. Naomba nikiri, Mbalizi niliyokuwa naijua nilitaka kupotea leo kwa sababu imebadilika. Mbalizi imebadilika. Kuna mambo mengi makubwa yamefanyika. Mkuu wa mkoa ameeleza mambo mengi, lakini mimi niseme yafuatayo. Nikiwa mkuu wa mkoa hapa, ndege ilikuwa mchana tu, huwezi kutua usiku. Nimeondoka hivyo, lakini sasa hivi ndege zinatua usiku. Na piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Na uwanja wa ndege uko Mbeya, swala la jina msiwe na shida nalo, watalifanyia kazi tu. Tulishaanza mchakato, hata mimi nikiwepo nilishaanza mchakato. Kwa hiyo uwanja wa ndege wa Mbeya unafungua biashara. Kuna wafanyabiashara wanatoka nchi za jirani wanakuja hapa, wanaenda Dar es Salaam, wanafunga mizigo inasafirishwa kwa magari. Kwa hiyo uwanja huu ni muhimu sana kwa nchi za Malawi, hata Kongo wanakuja mpaka hapa wanapandia, na Zambia. Kwa hiyo tunashukuru fedha zilizotolewa bilioni 32 kuboresha uwanja wa ndege, na katika hili tumpigie makofi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi hapa niliwahi kuja wakati nashughulikia kero za vibanda hapa. Lakini wakati unashughulikia kero ya vibanda, maji ilikuwa shida katika eneo hili. Tunakushukuru mkuu wa mkoa kwa taarifa hiyo, kwa mradi huo mkubwa wa bilioni 3 ambao umeleta nafuu ya upatikanaji wa maji katika eneo hili. Jambo la tatu, mkoa wa Mbeya kwa muda mrefu ulikuwa kuna maombi ya barabara ya njia 4, lakini imeongelewa awamu nyingi, lakini chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan tayari mkandarasi yuko ameanza kazi Ifisi mpaka Salaga. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Wapo watu wanabeza, wapo watu wanabeza kwamba barabara hiyo haitojengwa, waendelee kuamini hivyo, lakini tunaye katibu mkuu, tunaye rais wetu, CCM ndio wenye serikali, tunaamini na mipango hiyo tuliyoiweka. Kwa hiyo uongozi wa mkoa uendelee kusimamia, na mimi naamini barabara ya njia 4 kwa hapa Mbeya mpaka Tunduma ni muhimu sana, kwa sababu magari mengi sana yanakwenda Tunduma, na ikitokea kuwa na njia 4 maana yake foleni itapungua, lakini pia biashara zitaongezeka, hakutokuwa na foleni ya magari, magari mengi zaidi yatapita. Mkoa wa Mbeya tutafaidika zaidi, na mkoa wa Songwe watafaidika zaidi, na biashara zitaongezeka kwa Tanzania, na mapato yataongezeka, na Mheshimiwa Rais ataendelea kuleta fedha nyingi. Kwa hiyo njia 4 ni muhimu sana kwa uchumi wetu wa Tanzania. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini lingine niseme kwamba yapo mambo mengine mengi ya maendeleo yamefanyika, lakini pia tunatambua zipo changamoto. Mimi nilikuwa nikija jimbo hili, ukienda huko ndani huko wanaongelea habari ya barabara, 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 barabara. Ni waahidi tutazipokea changamoto na katibu mkuu atazisukuma mahali panapostahili. Palipo na mafanikio lazima pawepo na changamoto, lakini zile changamoto tutaendelea kuzifanyia kazi. Natambua kwamba wapo pia watu wenye kero mbalimbali. Kero hizo tunazipokea, lakini kwa sasa mnaona hali ya hewa. Lakini kama kutakuwa na mtu ambaye kwa kweli anasema nimemuona katibu mkuu na mwenezi na bwana Gavu akataka kusema nisikilizwe, sisi tuko tayari hapo, tutakuja kumsikiliza. Lakini sisi tuna utaratibu mzuri, hatuwezi kupiga sana kelele.
Mambo mengine yanahitaji faragha. Kuna mama mmoja akaniambia, bwana, mimi ishu yangu siwezi kuisema pale, ni ya ndoa. Mi naachwa na wachajwe, lakini wakati tumechuma pamoja mi siwezi kwenda pale. Kwa wakati mwingine tunazingatia faragha, na ndio maana tunatatua kero zetu kisayansi. Kimya kimya tunatangaza kwamba bwana, tumefanya kazi 1, 2, 3. Lakini nikiwa pale ningeomba mkuu wa wilaya, mkurugenzi, basi muwe karibu na mimi, mtu yoyote atakayekuja kwangu ili tuweze kumsikiliza na kutatua hizo kero. Sasa baada ya kusema hayo, niseme sasa, Gavu njoo usalimie.
CCM oye! Mheshimiwa mbunge, watu wako kama amechoka. Dr. Samia oye! CCM oye! Dr. Nchimbi oye! Nani kama CCM? Nani kama CCM? Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Nchimbi? Wataweza! Wataweza! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu Katibu Mkuu, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi wa rehema kutujalia kufika salama katika mji huu wa Mbozi, Mbalizi, sorry. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika salama katika mji wa Mbalizi, na kipekee nichukue nafasi ya kukushukuru Katibu Mkuu kwa kunipa nafasi ya kuwemo katika msafara wako, lakini pia kunipa nafasi ya kusalimia wananchi wenzangu wa Mbeya, wanachama wenzetu wa CCM, makada, washabiki, wakereketwa, wapenzi wa amani ndani ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipekee nichukue nafasi hii kukupongezeni na kukushukuruni sana kwa namna mlivyojitokeza kwa wingi mkubwa sana kuja kumlaki na kumkaribisha katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi. Imani yangu, mategemeo mlionayo kwa kusubiri hotuba, maelekezo, miongozo, ushauri atakaotoa katibu mkuu utakuwa ni nyenzo, dira na barabara nzuri ya lami kuelekea ushindi wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2024 na mwaka 2025. Madhumuni ya ziara ya katibu mkuu ni kuja kukijenga chama, kuja kuwaona wanachama, na nina hakika leo tukitoka hapa tutatoka na mioyo meupe yenye matumaini, yenye mategemeo, na kwamba safari ya ushindi wa CCM kwenye serikali za mitaa 2024 na ushindi wa kishindo wa mwaka 25 kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, safari imenyooka. CCM hoye! CCM hoye! Kuna mtu ana hofu na Dr. Samia? Kuna mtu ana hofu na CCM? Sasa tunataka mtume salamu. Tunataka mtume salamu kwamba kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu 2024, tunachowaomba, hakikisheni, wahamasisheni, washawishini kila mwenye sifa, kila mwenye mapenzi, kila mwenye uwezo wa kwenda kugombea. Tunahitaji tuone upana na kuchakaa kuliopo, upana na ukomavu wa demokrasia ndani ya chama chetu unaimarika na kuonekana kwa vitendo. Tunahitaji wenye viti, wawe wa vijiji, wawe wa vitongoji, wawe wa mitaa. Tunahitaji watu wa sifa za ziada ili kutuma salamu za uhakika kwamba 2025 tutakwenda kuzoa nafasi zote za udiwani, tutazoa nafasi zote za ubunge, na kwenye swala la urais tayari hesabu tumekamilisha. CCM oye! CCM oye!
CCM oye! Kwa hiyo niwasihi ili twende vizuri, ukifika wakati wa kwenda kuimarisha daftari la kupigia kura, wahamasisheni wananchi wetu, washawishini wajitokeze kwa wingi kwenda kuboresha daftari, wajitokeze kwa wingi kujiandaa na vichinjio vyao. Ukifika wakati wa kwenda kupiga kura, wote wakachague Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hakuna chama mbadala wala hakuna mwingine mwenye dhamira, madhumuni na malengo ya kuendeleza maendeleo, mafanikio ya mwananchi wa Tanzania zaidi ya mgombea atakayetokana na chama cha CCM. CCM oye! CCM oye! Na tunasema haya katika mkoa wa Mbeya kwa sababu bahati mbaya wenzetu wa Mbeya mlishawahi kuonja sumu. Tunachowakumbusha, msije mkarejea kuonja tena sumu. Mara hii Mungu hatawaponya, atawapeleka moja kwa moja. CCM oye! CCM oye! Mwisho, tuendelee kuhimizana. Tuna kila sababu ya kubakia wamoja, wenye ushirikiano, wenye kupendana, wenye kusaidiana. Jukumu la chama chetu ni kurahisisha maendeleo kwa watu tunaoongoza. Tunachowahakikishia, tutaendelea kuisimamia vizuri serikali yetu kwa kuishauri, kuiongoza, kuielekeza kila lenye changamoto kwenye mwananchi wa Tanzania, tuone ufumbuzi na upatikanaji wa suluhu wa changamoto hizo. Chama chetu hakina uwezo wa kumaliza matatizo yote, lakini kila changamoto ambayo tunaamini hichi ni kikwazo katika maendeleo ya jamii yetu, sisi kama CCM tutabanana na serikali yetu kuhakikisha inaleta ufumbuzi kwenye changamoto hiyo. Wajibu huo tunao, wajibu huo tunao, uwezo huo tunao, dhamira hiyo tunayo, na jukumu hilo tuko nalo sisi. Hakuna chama kingine chenye jukumu hilo la kurahisisha changamoto na matatizo ya Mtanzania ndani ya nchi hii zaidi ya sisi CCM. Tutahakikisha tunakwenda na serikali yetu katika kutafuta ufumbuzi wa changamoto za wananchi wetu, ili maendeleo tunayoyasema leo, kesho tuone hatua ya ziada tumefika kwenye safari yetu ya kumkomboa Mtanzania. CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Piga makofi na vigelegele kwa katibu wa organization. Asante sana. Sasa nitumie nafasi hii kwa sababu ya muda wetu, ndugu mwenyekiti wa CCM wa mkoa wetu wa Mbeya, Comrade Patrick Mwalunenge, sasa nakuomba ujongee hapa ili usalimie na uweze kumkaribisha mgeni wetu aweze kuzungumza na wanambarali. Karibu sana. Mbalizi oye! Mbalizi safi!
Asanteni, asanteni hamasa. CCM oye! CCM oye! Mbalizi oye! Mikono juu wote, wote mikono juu hivi. Mpaka kule nyuma wote. Tunataka tumfikishie Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba Mbalizi tuko imara na 2025 kula zote za kwake, lakini uchaguzi wa serikali za mitaa zote tutashinda. Mikono juu wote mpaka kule nyuma. Asiyenyosha mikono, asiyenyosha mikono, asiyenyosha mikono. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mikono, tupunge mikono hivi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Safi kabisa, safi kabisa. Nchimbi oye! Dr. Nchimbi oye! Makala oye! Gavu oye! Ndugu katibu wetu wa chama, katibu mkuu Dr. Emmanuel Nchimbi na timu yako yote uliyokuja nayo, mkuu wetu wa mkoa, wabunge, machifu wetu, natambua uwepo wenu, mpunge mikono machifu. Safi kabisa. Lakini viongozi wetu wa dini, tunaheshimu na thamini uwepo wenu, nyosha mikono juu, mgeni wetu awaone. Viongozi wa chama, katibu, sekretari zote, Lakini natambua uwepo wa meya wetu wa jiji la Mbeya. Lakini bila kusahau natambua uwepo wa mwenyekiti wa wilaya ya Mbeya vijijini ndugu Mwalupindi. Lakini bila kusahau wananchi wapenzi, wananchi wa kereketo wa chama chetu wa mji mdogo wa Mbalizi, na heshimu na thamini uwepo wenu hapa. Ndugu mgeni rasmi, hawa watu wote wapo kwa ajili ya kukusikiliza wewe. Mimi nimepanda hapa tu kuandaa mapito ili wewe uweze kuongea na wananchi. Wote wana hamu ya kukusikiliza wewe, lakini na sisi viongozi wa chama CCM mkoa nikiongozwa na mimi Patrick Mwalunenge ambaye ndio mwenyekiti, tupo hapa na sisi kusikiliza maelekezo ili tuweze kwenda mbele, tusonge mbele na chama chetu kwa kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia uchaguzi wa 2025. Kwa kifupi tu ni kwamba sisi Mbeya tumejipanga vizuri, kwa maana kwamba mahusiano kati ya sisi chama na serikali yako vizuri, lakini mmekuwa mkituelekeza mara kwa mara tushuke chini, tutatue kero za watu, na hilo tunalifanya na tunalifanya kwa nguvu zote. Tunajitahidi kadri tunavyoweza kuwafikia wananchi wetu kwa ngazi ya chini katika maeneo yote, mambo ya afya, elimu na mambo mbalimbali ambayo yanawakabili wananchi wetu, migogoro ya ardhi, tunajitahidi kuitatua kadri tunavyoweza. Lakini nikwambie mgeni rasmi kwamba pamoja na kutatua changamoto zote tulizonazo, pamoja na maendeleo yote ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kwa mikoa yetu, changamoto hazikosekani kwa sababu watu wanaongezeka, majengo yanaongezeka, lakini kama unavyoona mvua zinavyonyesha zinaharibu miundombinu kila siku. Kwa hiyo changamoto hazikosekani na utaweza kuzisikia hapa baadhi ya kero. Lakini tunachokisema kama mkoa wa Mbeya, tupo na wananchi wetu, tupo bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto kadri tunavyoweza. Baada ya kusema hayo, naomba nikukaribishe mgeni rasmi uongee na hadhara hii. Nchimbi oye! Mikono juu wote kwa Dr. Nchimbi akiwa anakuja hapa. Punga mikono juu. Karibu.
CCM ni ile ile, oh ni ile ile.
CCM oye! Mbalizi oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa mkoa, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, mkuu wa mkoa, waheshimiwa wabunge, ndugu viongozi wa chama na serikali. Kwanza tunawashukuru sana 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 kwa mapokezi ya kishindo mliotupatia. Pili, naomba mpokee salamu kutoka kwa rais wetu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Anajua leo tuko Mbalizi na amewapa salamu nyingi sana. CCM oye! Sasa ndugu zangu wa Mbalizi, kwanza mimi mwenyeji wa Mbalizi, wangapi wanajua? Nani kawahi kuniona maeneo haya? Inua mkono. CCM oye! Mimi hapa nimesoma Sangu hapo, kuna ubaya hapo? Kwa hivi vilikuwa viwanja vyangu vya kawaida, viwanja vya kawaida. Kwa hiyo baadhi yenu tumekuwa, kuna mmoja tumesoma naye hapa, Clemens yuko wapi? Huyu tumesoma naye huyu. Huyu anaitwa Clemens Mponzi. Huyu tumesoma naye Sangu. Yeye alikuwa mwenyekiti wetu wa tawi wa CCM, mimi mjumbe wake wa kamati ya fedha. Kwa hiyo alikuwa bosi wangu. Alikuwa nani? Bosi, nenda usije ukanifukuza.
CCM oye! Kwa hiyo wako na wengine wengi wako huko, tumesoma wote, tumeonana tukiwa hapa. Kwa hiyo ni jambo nafurahi sana. Nilikuwa naishi hapo Iyunga. Si mnapajua Iyunga? Sasa mimi wa hapa sio hapa. Sasa niseme tu nimepokea taarifa za utekelezaji wa ilani. Mkuu wa mkoa amesema, mheshimiwa mbunge amesema, na wote mmeelezea jinsi ambavyo serikali ya CCM chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa katika mji wa Mbeya. Jambo hili ni la faraja kubwa sana. Mwenezi wa taifa Amos Makalla amegusia, katibu wa organization amegusia, na mimi nimefika hapa niseme mambo ya msingi. La kwanza niwahakikishie mwenyekiti wa chama wa mkoa Mheshimiwa RC pamoja na mheshimiwa mbunge kwamba salamu za shukurani kwa rais ambazo wameziwakilisha kwa niaba yenu tutazifikisha. Kwa sababu kwa mila za Kiswahili, kwa mila za Kiafrika tunasema ukishukuru unakuwa unaomba tena. Ukishukuru unaomba tena. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mtu ambaye akipata kitu hawezi kutoa shukurani, siku atakapokuja kuomba tena sio rahisi kufikiriwa. Nyinyi mmeonyesha mnafuata mila zetu kikamilifu, mnajua ukifanyiwa mambo mazuri unasema tunashukuru. Na kuna wakati sio lazima aliyekufanyia kitu kizuri wewe unampenda, lakini shukurani ni muhimu. Ndio maana Waswahili wakasema baniani mbaya, baniani mbaya, kwa maana kwamba inawezekana mtu asikuvutie sana, lakini bado wewe akakufanyia jambo jema ambalo ukasikia unayo dhamira ya kumshukuru. Kwa hiyo shukurani zenu kwa Mheshimiwa Rais nitazifikisha na nitahakikisha anajua na mahitaji yenu mengine. Mmeongelea uwezekano wa kutengenezewa halmashauri ya mji wa Mbalizi. Nalibeba hilo jambo na kwenda nalo. Mmeongelea kurasimishwa kwa madini au mgodi wa Niobium, na yenyewe nalichukua. Yaani leo nitakuwa nimezungumza na waziri wa madini siku hii ya leo, wala halitalala, nitaongea naye nijue wamefika wapi katika jambo hili. Kwangu mimi na kwa Chama cha Mapinduzi, jambo likishakuwa linagusa kuboresha maisha ya vijana, hatutaki lilale. Jambo likihusu kuboresha maisha ya wanawake, hatupendi lilale. Mambo ambayo yanahusisha kuongeza ajira, hatutaki yalale. Ndio maana leo nitahakikisha leo tunaongea na waziri wa madini, nimwambie nataka kujua mchakato wa kurasimisha madini ya Niobium umefika wapi. Na tunataka jambo hili lipewe udharura wa aina yake kwa kutambua kwamba inawezekana kurasimishwa kwa utaratibu huu kukaboresha maisha ya watu wa Mbalizi. La Tanganyika Packers, mkuu wa mkoa ameniambia linafanyiwa kazi na linaenda vizuri. Nitakachosaidia ni kuhakikisha tu tunasukuma kwa nguvu ili eneo lile liweze kutumika kwa viwanda. Lingine ambalo mheshimiwa mbunge amelisemea ni swala la barabara ya Mbalizi Mkwajuni na Mbalizi Shigamba, na kanieleza umuhimu wake. Nataka niwahakikishie kwamba haya nayo nimeyachukua, yanaweza isimalizike kwa siku moja, lakini mtaona hatua zinaanza kuchukuliwa. Kabla sijaendelea na yale ya msingi mengine, wale wenye matatizo, kero ambazo ni za binafsi sana zile, wamuone katibu mwenezi Amos Makalla, atakuwepo. Utakuwa wapi? Atakuwa pale, mnaona pale naelekeza, atakuwa pale. Wale wana kero za binafsi, una kero za binafsi. Yaani sio ukienda kule kwa Makalla uende kumwambia kwamba tuna tatizo la barabara la Chunya Makongorosi, ile la umma sio. Sasa lile la binafsi, umedhulumiwa, umeonewa na polisi, nini ile, sasa unakaa na Makalla kwenye kona ile. Sasa yule mwenye jambo la jamii, natoa nafasi tatu. Mwenye jambo la jamii linalosaidia na wenzako, sio wewe tu. Nafasi tatu kama mpo.
Yule pale kona, yule mtu mzee pale pale, mpe kipaza sauti. Naomba wanasema kwa sababu ya maiki asogee huku mbele, atasikika vizuri zaidi.
Aya, asante.
Anasikika lakini.
Asante Katibu Mkuu. Kwa jina naitwa Mwalimu Kasebele, Gilbert Kasebele. Mimi nina changamoto ya kiutumishi ambayo inahusiana na kikokotoo. Mimi ni mstaafu, nina miezi miwili tangu nimestaafu. Naomba Katibu Mkuu utusaidie swala la kikokotoo kirudi kama kilivyokuwa mwanzo, 50%. Hii 33% inatutesa sisi wastaafu. Zile hela ni za kwetu, tupeni hela zetu. Kwa nini mtulipe kidogo kidogo? Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumefanya kazi, mimi nimetumikia serikali hii miaka 36, lakini leo hii badala ya kunipa mafao yangu mnanipa 33%. Inaumiza, inaumiza, inakela. Naomba Katibu Mkuu, serikali yako ilifanyie kazi swala la kikokotoo. Naomba sana kwa uchungu mkubwa, kwa niaba ya watumishi wenzangu. Asante.
Mwingine huku sasa. Hapana, nimempa huyo huyo, kama labda kama ana matatizo naye. Ana matatizo? Kama ana matatizo basi mpeni mwingine.
Asante sana Katibu Mkuu.
Huyo ndio mmesema ana shida kidogo, sio? Basi mpeni soda alafu huyo tu aendelee kusema.
Asante sana Katibu Mkuu. Mimi ni askari mgambo, kwa jina naitwa Weston Shombe. Nimepigana vita ya Uganda mpaka leo hii serikali haijaweza kunifikiria kama huyu askari amepigana vita ya Uganda. Asanteni sana, ni hilo.
CCM oye! Mashujaa wetu wa vita oye! Haya. Hapa sasa watatu huyo. Nitaongeza mbili maana da mikono naona 40.
Asante mheshimiwa, mimi naitwa Benson Gabriel Mwakilembe. Kero yetu kubwa hapa Mheshimiwa Katibu Mkuu, hapa panaitwa kitongoji, na hiki kitongoji ni kikubwa mno, lakini wakati ng'ambo ile pale panaitwa kijiji, pana vijiji pale ng'ambo pale. Ni muda mrefu hii kero, alafu tunaambiwa ni mji mdogo wa Mbalizi, na ukitafuta ukigugo hakuna mji mdogo wa Mbalizi, ni kijiji. Sasa kwa vile umesema unalibeba, tunaomba sana mheshimiwa ulifanyie kazi hiki kitongoji cha Mbalizi cha watu 100,000 na alafu kiongozi ni mmoja, imekuwa ni kero kubwa sana mheshimiwa. La kwangu ni hilo mheshimiwa, tusaidie kwa hilo. Na barabara za hapa Mbalizi hapa ni chafu kupita maelezo. Mimi nakufahamu mheshimiwa katibu, kwako kule Songea nimekaa na wewe Songea kumependeza, kumependeza mno. Kwa hiyo naomba msaada wako. Asante mheshimiwa.
CCM oye! Wameongea wanaume watatu. Sasa zamu ya wanawake. Maana msije mkasahau kwamba rais wetu ni mwanamke. Msitaki kuniletea shida. Chifu nitakupa kwa sababu ya uchifu wako, lakini mwanamke lazima kwanza. Wanawake wa Mbalizi mmesema hamtaki kuongea. Basi wakati wanawake wanajipanga, chifu.
Asante sana, nashukuru kwa kunipa nafasi hii na kutambua kwamba uwepo wangu upo. Nilikuwa mbali kule, nilikaa mbali, nilishindwa kuonekana kwa urahisi zaidi. Nakushukuru sana kwa kufika hapa, karibu sana. Hii ndio Mbeya vijijini. Nina kero na matatizo ya wananchi wangu kule kijiji kwetu kata Izigira. Wananchi wamejaribu kujitahidi kule, niko mwishoni, wananchi wangu wako mwishoni mwa Mbeya vijijini na Ileje, alafu na mpakani mwa Mbozi.
Kule wananchi wamejitahidi kwamba wapate kituo cha afya, wamejitahidi kuchanga, wakajaribu kujenga, lakini mpaka leo hii utasikia wanasema kuna migogoro. Wananchi wa kule vijiji viko vinne kata Izira, lakini kati vijiji hivyo vinne kimoja tu ndo kinasema sijui kimejiunga na viongozi fulani. Wananchi wanakosa msaada na huduma muhimu ya afya, kina mama wanateseka kule. Tumejaribu na kuomba wanani wangu machifu wangu wa tarafa Isangati kwamba labda tujaribu kwamba tuangalie hata serikali au chama kitusaidie kiangalie hili swala uzito wake. Mama zangu kule ndo mama yetu ndo kule ametuwekea amekaa juu. Sasa huku kule mwishoni kabisa kule wananchi wangu wanakufa. Kituo cha afya wamejenga, wamejitahidi baba. Tunaomba muweke mkono pale mradi tupate nguvu kubwa. Asante sana.
Haya, nafasi moja. Oh, nimefurahi sana kapatikana mwanamke. Mpe nafasi yule pale.
Asante. Asante. Kwa jina naitwa Edina Dimbwe, ni mkazi wa kijiji cha Igale, kata ya Igale. Sababu hii leo gari imeshindwa kufika Igale sababu ya barabara. Yaani tumeshindwa kabisa, hata dereva amejionea, yaani tumemuonea huruma. Tumeachwa mno kule kijijini Igale. Tunaomba msaada, Mheshimiwa Katibu, tufikishie salamu hizo kwamba kata ya Igale barabara hakuna, hata bajaji hazifiki, hata pikipiki zimeacha kutembea kulingana na barabara ilivyo. Ninaomba swala langu ni hilo.
Mbalizi oye! Mbalizi eh. Sasa wametosha au? Wametosha eh? Wametosha eh? Mnasemaje tuongeze wawili? Wawili wa mwisho eh? Wawili wa mwisho eh? Basi wananchi wamesema wawili wa mwisho. Haya, mpe mama hapo.
Kwa jina naitwa Eva Yotam Nkwamu. Mimi la kwangu linaloniuma linanikera. Wanapita majumbani wanatuandika majina. Wanasema nyie ni wajane, lakini hatuoni. Wanasema mnapewa hela za TASAF, lakini hawatupi ambao ni wajane. Watoto wa watoto wetu wamekufa, wametuachia watoto mayatima, tunashindwa hata kulea, lakini hawatuangalii. Asante.
Asante. Wewe mwenye sare ya Tanzania umenyoosha sana wewe. Naye tusimpe kwanza? Haya, sema bwana.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi ni pongezi tu, lakini na maoni kidogo kwa Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwamba uwezo wako wewe katibu tunautambua, uwezo wa makamu mwenyekiti tunautambua, uwezo wa mwenezi pia tunautambua sana. Sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi na makada tulikuwa tunaomba kupitia hadhara hii, inawezekana kwa kuwa ni bosi wenu mkashindwa kumwambia, tumwambie basi. Safu kama kutesti mitambo ametesti vya kutosha, safu hii iliyopo inatosha, tuvuke kwanza serikali za mitaa ndio abadilishe safu nyingine. Ilikuwa ni hilo tu, asante sana.
CCM oye! Tunamshukuru kwa kutupigia debe. Debe oye! Debe oye! Leo lazima nipitie Kimpumu. Lazima nipitie nikapoze baada ya kupigiwa na debe kabisa hapa. Kuna mtu mmoja kumrazi, tulishakubaliana. Tulikubaliana tuongeze wawili eh. Amekuja mama mmoja, hata tusingekubaliana ningempa tu, maana sura yake inasema lazima unipe niseme.
Mungu asifiwe. Tamaje mwitiko mukalya. Mungu asifiwe baba.
Amina.
Alafu mimi baba nakuomba kwa imani. Huyo Mungu juu ya ninileta hapa. Ni maana nakanyiwa magari matatu kwa kugafura. Abo aba musipitali abaganga anifituko. Na wonge kutipitali kurufaa kula.
Ukala 20 na 20 nganale nalipo Magufuli ngakunisaidia ninauma mukalo pela kundumbwe nifanyaje hadi kaloni 20 na 20 nganale nalo ikiwa.
CCM oye! Tupilike, tupilike, tupilike mama. Tupilike. Asante sana. Haya, mama anachosema, mmemsikia, mmemwelewa? Amesema hivi, huyo msaidizi wako unazunguka zunguka naye tu, hata 10,000 anipe, anipe basi. Msaidizi mpeni bwana. CCM oye! Haya, tujenge, twende sasa kwenye hoja zetu. Wametimia eh? Au mmeamini huyu kwa sababu ya kwake ilikuwa ndogo? Haya, we mama sawazisha basi.
Asante ndugu mtumishi. Mimi kero yangu naongelea kwa ajili ya ajira ya watoto. Watoto tunasomesha, utakuta umejikamua mzazi, mtoto yani unajikaza, mtoto anasoma anafika chuo kikuu, lakini mtoto atakaa miaka mingi unaanza kukaa naye ndani. Yaani ulijitoa ajira, naongelea kwa ajili ya ajira. Maana mzazi unapomsomesha mtoto unategemea mtoto atakapomaliza chuo kikuu anaingia kwenye ajira. Sasa tunaanza kukaa nao nyumbani tena, tunaanza kuwahudumia kama tulivyokuwa tunawahudumia mashuleni. Ndugu mkuu, naomba mtufikirie watoto. Tumeanza kulea tena kama watoto wadogo, tunawapa hela ya kutumia nje kama tulivyokuwa tunawatumia wakiwa mashuleni. Mimi hapa nimesomesha mwanangu, yani nilivyosikia tu jana wanatangaza matangazo kule nyumbani, nikasema nafika leo. Mtoto wangu nimemsomesha kwa kutumia vibarua, amemaliza chuo Arusha, mpaka leo ninaye, natoa hela ya mfukoni tena, nasema nenda katumie. Wakati nitegemea kwamba mtoto huyu natumia, mimi nimejitoa kufanya vibarua, mtoto huyu mbele atanisaidia. Huoni sasa nimekongoroka mama yake, sina msaada. Ndio nilimtegemea huyo huyo kwamba mbeleni huyu ndiye atakayekuwa msaada wangu. Ndugu mkuu, yaani naomba hili swali mtusaidie. Watoto ndani tena wanaanza kurudi tena, wanaanza kudokoa vitu vya watu, maana walizoea tunawalisha shuleni.
Haya, asante.
Sasa kiwa nyumbani anaanza kudokoa vitu, unashindwa. Maana ya kusema nilimsomesha haipo. Tunaomba ajira, mtusaidie. Watoto wa mwaka 2015 wapo ndani, tunasumbuka nao. Tunaomba tufikirie, tufikishie huyu ujumbe.
CCM oye! Ajira oye! Ajira oye! Haya, sasa nitakwenda haraka haraka katika haya ambayo mmeniambia. La kwanza ni swala la kikokotoo. Swala la kikokotoo. Tuliongea tulipokuwa wilaya ya Nkasi. Wilaya ya Nkasi, na tumeongea Sumbawanga. Tumesema hoja ya kikokotoo kama chama tunaichukua na tutakaa na Mheshimiwa Rais kumpa dukuduku lenu, na kwa hakika rais atatafuta namna ya kulitazama, lakini ni lazima litazamwe katika mazingira ambayo litafanya uwezekano wa kulipa uendelee kuwa wa kudumu. Haitakuwa na maana yoyote kuweka kiwango ambacho mtu atalipwa kwa miaka mitatu alafu ule mfuko utavunjika, utakuwa umefilisika. Kwa lazima serikali itazame kwamba tukiweka kiwango gani mfuko huu utakuwa endelevu, mfuko utakuwa endelevu. Maana lazima muwahudumie watu mpaka mwisho wa maisha yao. Ili muwahudumie mpaka mwisho wa maisha yao, lazima mfuko uweze kuwa una namna ya kufanya usiishiwe fedha katikati ya matumizi ya mtu. Kwa hiyo nataka kuwahakikishia kwamba Mheshimiwa Rais hawezi kupuuza kilio chenu, lakini litakapofanyiwa kazi Litahakikisha nafuu inatafutwa, lakini wakati huo huo mazingira ya kuhakikisha mfuko ule unadumu yanawekwa. Maana tusije tukajikuta tunafanya ile hadithi ya mashujaa wa zamani. Maana tunaambiwa kuna shujaa wa zamani ambaye katika mazingira ya njaa kubwa sana, sehemu zote hakuna chakula, yeye alikuwa na kuku mmoja tu, na huyo kuku alikuwa anampa yai moja kila siku, kila siku yai moja, kila siku yai moja. Lakini hilo yai pamoja na kwamba si kubwa sana, lakini lilikuwa linamfanya aishi afike siku ya pili. Kakaa vile miezi 5, anaenda vizuri. Lakini mwisho akakaa akajiuliza, hivi huyu kuku ni mchoyo kiasi gani? Kila siku ananipa yai moja, wakati tumboni kwake ana mayai mengi tu, lakini mimi kila siku ananipa yai moja. Yule bwana akaamua kumchinja yule kuku ili apate mayai mengi. Kilichotokea ndani ya kuku akakuta yai limebaki moja, na ndio ilikuwa mwisho wake. Baada ya kula lile yai na kula huyo kuku, hakupata chakula tena, akaishia kufa. Sasa hatutaki serikali yetu imchinje kuku. Hatutaki serikali ifanye nini? Lazima serikali itengeneze mazingira ya kukubali kula yai moja moja kila siku, lakini tuishi. Kwa hiyo nawahakikishieni nafuu itatafutwa. Lazima rais wetu ana huruma sana. Rais wetu anajali sana wananchi. Atatafuta namna ya kuboresha, lakini bila kuua mfuko. Tumeelewana wananchi? Namna ya kuboresha bila kuua mfuko. Maana tusije tukawa kama wale watu ambao siku ya Christmas wanapika mchele wote wa ndani, wanasahau kwamba Christmas nayo itapita, siku zingine zitakuja, tutahitaji kula pia. Uongo kweli? Kwa hiyo lazima kutunza vizuri mipango yetu. Wa pili aliongelea vita ya Amini, wale wapiganaji wa vita ya Amini, akasema hawajatazamwa. Kwanza nitumie nafasi hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kupitia kwako uliolalamika kuwashukuru askari wetu wote walioshiriki katika vita ya kuikomboa nchi yetu dhidi ya Idi Amin Dada. Vijana wa leo wanaweza wasijue nchi iliingia katika changamoto kubwa kiasi gani pale rais wa wakati huo wa Uganda Idi Amin alipovamia sehemu ya nchi yetu na kudai ni sehemu yake upande wa Kagera. Kwa vyovyote vile Tanzania ingekubali kwamba basi hatutaki ugomvi, ichukue tu hiyo eneo la Kagera. Maana yake ni kwamba kila siku angeongeza mkoa. Angetoka Kagera, angeenda Shinyanga, angeenda Mwanza, angeenda Tabora, angesogea kidogo kidogo na mwisho angefika mpaka Mbeya. Na tatizo letu sio tu kufika Mbeya, angefika baada ya mauaji makubwa, na tungeishia kuja kutawaliwa na dikteta aliyepitiliza. Lakini askari wetu wa wakati huo chini ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere waliongoza ukombozi wa nchi yetu, wakamtoa Amini nje ya mipaka na mwisho wakamtoa mpaka kwenye nchi yake mwenyewe. Kwa hiyo askari wetu hawa waliojitoa kwa ajili ya nchi yetu tunawashukuru, tunawapenda. Nataka nikuhakikishie kwamba hoja hii tumeichukua na itakwenda kufanyiwa kazi. Tuone maeneo ambayo ya kufanyiwa kazi sawa sawa yaweze kufanyiwa kazi sawa sawa. Naomba wananchi wote mlioko hapa muwapigie makofi askari wetu walioitetea nchi yetu wakati wa vita ya Amini. Na tunaomba askari wetu tulionao sasa wa jeshi la wananchi, jeshi la polisi, vyombo vyote vya ulinzi na usalama waendelee kutimiza wajibu wao wa kulilinda na kulitetea taifa lao. Tunajua kwamba hawalali usiku na mchana kwa ajili ya Watanzania, na tunawaombea na tutaendelea kuwaunga mkono askari wetu. Swala la kituo cha afya cha kata ya Izira, mkurugenzi yupo karibu? Maana nisije nikaota majibu wakati nina mkurugenzi. Panda tu baba. Tuna mkurugenzi mchapakazi sana na tunamuombea aendelee kuchapa kazi yake sawa sawa. Hebu tuambie hii habari ya kituo cha afya, kuna namna ya kusaidia?
Mheshimiwa Mwenyekiti, amini Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ninaomba nipokee hii changamoto, nimeshaisikia. Kwa kipindi changu kifupi, nilikuwa nimepanga kufanya ziara Izira kwenda kuongea na wananchi wa kijiji cha jirani pamoja na Izira yenyewe ili tuone tunafanyaje changamoto hiyo. Nilikuwa naomba waipokee na waniamini kwamba nitaifanyia kazi. Nakushukuru sana.
Nakushukuru sana mkurugenzi. Mkurugenzi amesema ameipokea, wataifanyia kazi. Na sisi tutakuwa tunachungulia chungulia kuhakikisha kwamba kuna kitu kinafanyika. Na mheshimiwa RC atakuwa anachungulia chungulia, au sio kiongozi? Hiyo umesema taratibu hiyo, njoo njoo njoo. Nimesikia amesema RC ameongea neno zuri sana, lakini kasema taratibu, ambia njoo useme kwa nguvu.
CCM oye! Tutapeleka milioni 100 ili kituo kiendelee kujengwa. Asante.
Hawa ndio makamisa, ma-RC wa Chama cha Mapinduzi, ma-RC wa chama fumba fumbua, milioni 100 imedondoka. RC unanidai wewe. Ila mimi sinywi pombe, kwa hiyo nitampa soda tu. Haya, gari Igale, barabara ya Igale. Barabara ya Igale nimemshusha mkurugenzi. Kuhusu barabara ya Igale kuna jambo umeisikia hiyo? Au tuseme njoo njoo, usipate shida, njoo kama una jambo la kusema. Kama unasema tu.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, nilikuwa naomba uruhusu nilipokee, nilifanyie kazi kwa muda wangu, niongee na wenzangu ambao sababu barabara liko chini ya TARURA ambao lazima ni wasiliane nao nione tunatekelezaje.
Na swala la wajane, yule mama mjane anasema wajane wanaandikishwa tu. Na mimi nikaa najiuliza sasa, kama wanaandikishwa kwa nini wanawaandikisha? Yule ulimuona yule mama mmoja alisema wanaandikishwa. Mama utamuona mkurugenzi. Yuko wapi yule mama alisema anaandikishwa tu? Mama mjane aliyesema anaandikishwa kila siku anaandikishwa, alafu haoni huo msaada wa TASAF. Mama ameshawahi nini? Yupo au ameondoka?
Ina utaratibu wake na vigezo.
Mama alikuwa ananiambia hapa mkurugenzi, swala la TASAF huwa wanaamua kule kwenye kijiji kule kwenye mitaa, wanaangalia vigezo na nini na nini, alafu ndio wanaamua. Kwa hiyo wenzako wakiona kule kama utoshi sana ndio wanakuondoa, lakini wewe ya kwako wewe ukamuone mkurugenzi. Mkurugenzi huyu wewe muone wewe huyu. Huyu ameongea kwenye mkutano mzito huu. Huyu usisubiri vikao, wewe muone, msaidie huyu. Tumekubaliana eh?
Mheshimiwa Katibu Mkuu, nakubali na naomba nichukue maelezo ya mama kesho asubuhi aje ofisini tupate ufumbuzi. Inawezekana swala ni fupi sana ambalo labda hajaambiwa tu vizuri.
Basi mkurugenzi amesema uende asubuhi ofisini kwake ili akalimalize. Na msaidizi wangu atachukua namba yako ya simu ili tufuatilie kama mmeonana na mkurugenzi, sawa? Swala la ajira. Mama kaongea kwa uchungu sana kuhusu ajira. Kasema watoto wetu wanamaliza shule, ajira zinakosekana. Kusema ukweli, nataka niwaambie ukweli kabisa kabisa. Wakati akiongea jinsi alivyoongea kwa hisia, mimi nikawaza pale nikasema huyu ni bora mtoto wake huyo, nimwambie kesho akaripoti pale CCM mkoa, tuanze kufikiria kashughuli kakumpa. Alafu baadaye nikamsikia mama kaendelea. Sasa unajua baba, watoto wenyewe tumeshakaa nao sana na kaudokozi wameanza. Nikasema oho, kashakuwa mdokozi kumbe. Sasa wadokozi jamani, wadokozi. Udokozi hauwezi kutokana na njaa. Udokozi hauwezi kutokana na shida. Udokozi na wizi ni tabia mbaya tu. Na watoto tunafundishwa tangu tunakuwa. Ukichukua hata nyumbani tu, ukichukua kitu bila kupewa unakula konzi. Unakula nini? Au unafinywa. Ukifinywa unaonyeshwa kwamba usichukue kisicho chako. Ukifinywa mara tatu mara nne, mwisho unakaa kwenye mstari. Sasa ukisahau kufinya, mtu akikua akawa mtu mkubwa anapata tabu sana ya kubadilika. Na mwisho katabia aliko kaficha ficha, anaanza kudokoa kila mahali. Kwa hiyo nayo ni changamoto. Sasa baadaye wasaidizi wangu wataongea na yule mama, asogee karibu nao ili kwanza tujue mtoto wake kasomea nini, Tujue alichosomea, alafu tutamuhoji kidogo kuhusu udokozi. Tutamuhoji kidogo kuhusu udokozi, tujue kama amewahi kudokoa dokoa wapi na wapi, na tutauliza kidogo na majirani kama hajawahi kuwadokolea. Tukikuta yuko sawa sawa hajawahi kudokolea majirani, tutaona namna ya kumsaidia. Tumeelewana? Udokozi oye! Udokozi oye! Nyie mmeshinda, nimewatega mmekataa. Nimewatega kwamba kwa kweli Mbalizi wanapinga udokozi. Na udokozi hauwezi kuwa kisingizio cha kukosa kazi. Udokozi hauwezi kuwa kisingizio cha kukosa kazi. Lakini nataka niwahakikishie kwamba changamoto ya ajira inafanyiwa kazi sana. Na leo serikali imetoa tamko la kuruhusu tena mikopo ya 10% kwa vijana na wanawake. Na ni mwezi uliopita tu umoja wa vijana wa CCM ulikaa na Mheshimiwa Rais kumuomba atazame namna ya kurudisha haraka mikopo kwa vijana na wanawake. Rais akaahidi kwenye kikao na vijana wa CCM kwamba tunalitazama, tunataka tutafute mfumo ambao utasaidia kweli. Mfumo uliokuwa ukitumika mwanzo ulikuwa hausaidii kweli kweli. Wakati mwingine kuna watu walikuwa wanatumia nafasi hiyo kuiba hizo hela za vijana, kuzitumia vibaya. Wakati mwingine baadhi ya viongozi wanagawana. Wakati mwingine kiongozi mmoja mwenye mamlaka anaweza akawa mtendaji, anaweza akawa kiongozi wa kata, anaorozesha majina hewa hata 40. Anapeleka, anapewa hela yeye, anasingizia, anapeleka kwenye kikundi. Rais akasema utaratibu huu tunataka tuukomeshe, hela ziwafikie walengwa. Kwa nasema katika hatua ya kwanza, tamko la serikali, mkiingia kwenye mitandao mtaona leo serikali imetoa tamko la kwamba mikopo ya vijana na wanawake 10% inarudi. Na inarudi vizuri kwa sababu tulipoisitisha tulikubaliana hela zile zisiondolewe, zisitumike, ziwekwe tu mpaka uamuzi mpya. Kwa hiyo ziko nyingi nyingi kidogo, kwa sababu hakuna serikali duniani ambayo imeweza kuajiri raia wake wote, haipo hiyo serikali, na hasa serikali za nchi maskini ndio kabisa. Kwa hiyo tuendelee kufanya kazi kwa juhudi, na hasa sisi watu wa Mbalizi tunafahamika sana kwa uchapakazi. Katika watu wanaofahamika sana kwa uchapakazi ni watu wa Mbalizi. Kwa hiyo muendelee kuchapa kazi kwa juhudi, muendelee kuwa sehemu ya heshima ambayo mkoa wa Mbeya unapata kama Big Five, mikoa mitano inayoongoza katika uzalishaji mali, katika uzalishaji mazao ya kilimo katika nchi yetu. Kwa hiyo tunawapongeza, tunaomba muendelee kuwa hivyo. Lakini lingine ambalo nilifikiri ni muhimu sana nilisemee, nyinyi pamoja na Watanzania wengine mmeendeleza utulivu na umoja katika nchi yetu. Mmeendeleza mshikamano ambao uliasisiwa na viongozi wetu, Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere, Rais Karume wa Zanzibar na viongozi wenzao waliokuwepo wakati huo. Walifanya kazi kubwa kutujenga katika umoja wetu, kutufanya tuwe wamoja. Leo hakuna vita kati ya Iyunga na Nzovwe, Iyunga na Mbalizi, Mbalizi na wapi, yani wote ni wamoja. Na wakati mwingine tunafanyiana huduma bila kuulizana dini wala makabila, bila kuulizana rangi. Ni kwa sababu walivyofanya wazee wetu, na sisi lazima tuendelee. Kila Mtanzania ajisikie na wajibu wa kuendeleza amani na utulivu wa mshikamano. Kila Mtanzania ajisikie na wajibu wa kufanya kazi yoyote ile inayompatia kipato halali. Kila Mtanzania ajisikie kwamba Mtanzania mwenzake ni ndugu yake. Na hili mimi nalisema mara kwa mara na nitaendelea kusisitiza. Tusitenganishwe na tofauti za vyama vya siasa wala dini zetu wala rangi zetu. Mwisho wa saa sisi wote ni Watanzania. Tuna wajibu wa kupendana na kushirikiana. Maeneo yote ambayo waliacha kushirikiana kwa visingizio vya dini, kabila, vyama vya siasa, waliishia kwenye umwagaji damu. Huwezi kujua kama unaweza ukapata hilo tatizo na likawa kubwa kama hujawahi kuliona. Watu ambao hawajawahi kukumbana na umwagaji damu hawawezi kujua madhara yake. Watu ambao hawajawahi kusikia milio ya mabomu, watu ambao hawajawahi kushuhudia watu wakiuawa mbele yao, hawajawahi kujua. Mimi nilipokuwa naibu waziri wa ulinzi, kuna siku moja nimekwenda ziara Lebanon. Kuna askari wetu kule wa kulinda amani. Sasa siku moja ya kwenda kuwatembelea, Yalikung'utwa mabomu ya maana kama manne hivi. Kwanza gari nadhani zilipaki zenyewe bila mguu kuweka chini. Na tulitulia pale, wala alikupigwa bomu lingine karibu masaa matatu, na tumetulia tu tunasikilizia. Na baada ya hapo tukageuza kwanza tukaenda kupumzika. Sasa hii safari tutaendelea kesho. Lakini mtu ambaye hajawahi kusikia mabomu yale yanavyofanya kazi hawezi kujua. Mtu ambaye hajashuhudia hawezi kujua. Sasa nasema hatuna sababu yoyote. Aliongea hapa katibu wa organization. Sumu haionjwi. Sumu kwamba hebu nionje kidogo aka kasumu nione kama kanaua. Ukifa ndio utaonja tena baba. Kwa hiyo tusionje vurugu ya kisiasa, vurugu ya kidini wala vurugu ya kikabila. Hivi vitu kila mtu mahala alipo avikatae kwa nguvu zake zote. Na mimi nawahakikishia kwamba serikali ya CCM itafanya kila inalowezekana kuendelea kuwaunganisha Watanzania katika makabila yao, katika rangi zao, katika dini zao, kwa kila namna, katika vyama vyao vya siasa. Ndio maana mnaona rais anaruhusu, ametoa mazingira ya vyama kukutana, mazungumzo kati ya chama na chama, CCM na vyama vingine yamekuwa yakiendelea. Tusichoke kuzungumza. Kwa bahati mbaya sana, kuna wakati Watanzania wanafika mahali wanasema sisi tumeshachoka kuongea, tumechoka kabisa kuongea, hatutaki tena kuongea. Hamna kosa kubwa katika utumishi wa watu kama kutangaza kuchoka kuongea. Watanzania wasichoke kuongea, katika kila tunachotofautiana tuendelee kuzungumza. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tutaendelea kutimiza wajibu wetu kama chama kiongozi, kujua kwamba tuna wajibu wa usalama wa kila Mtanzania. Sisi ndio tuliowekwa madarakani na wananchi, na tuna wajibu wa kujua kwamba tunaotakiwa kuwatumikia ni Watanzania. Itakapoisha miaka 5, tuwe tunawaambia Watanzania kwamba tuliwaahidi kwamba tutaendeleza amani na utulivu katika nchi yetu. Tumefanikiwa kuendeleza amani na utulivu. Tuliwaahidi maendeleo katika nchi yetu, tumefanikiwa kuleta maendeleo. Tuliwaahidi kujenga miundombinu, tumefanikiwa kujenga. Na haya kwa bahati nzuri tunaendelea kuyafanikisha. La mwisho, kabla sijamuita katibu mwenezi wa taifa, la mwisho nimelisema mara nyingi, nitarudia kulisema. Watanzania tuna bahati sana. Toka awamu ya kwanza tumekuwa tukipata marais ambao wanatumikia taifa letu kwa moyo wa upendo. Huyu tuliye naye sasa ni rais wa 6. Tunamshukuru Mungu kwamba tunaye rais tuliye naye sasa ambaye naye anatanguliza mbele maslahi ya Watanzania kabla ya maslahi yake. Tumetoa mifano ya miradi ya COVID. Ziko nchi mbalimbali duniani ambazo watu wamepata maelfu ya fedha, mabilioni ya fedha, alafu viongozi wameenda wamegawana. Katika nchi hizo viongozi wameenda wamegawana, na ni wababe, hakuna anayeweza kuwauliza. Rais mmoja wa nchi anakuwa na ndege 20. Wewe rais wa nchi wa Afrika, ndege 20 unaenda nazo wapi? Unakuwa na jumba lina vyumba 40, hii unalala vyumba vingapi wewe na watoto wako? Lakini rais wetu ameyakataa yote. Kila fedha inayopatikana anaingiza kwenye matumizi ya wananchi wake. Ndio maana mradi wa COVID, fedha yote iliyopatikana hakuna hata senti 5 iliyobaki Ikulu. Zote zilishuka kwa wananchi. Mmeona mahospitali, mmeona mashule, mmeona vituo vya afya, mmeona vifaa vinavyotumika hospitali, kuanzia vya kuchuja, vya dialysis, vya kuchuja damu, mpaka vifaa vya kupima magonjwa makubwa makubwa viko kila mahali. Sehemu zingine tuna vifaa, tunatafuta wataalamu. Nchi imesheheni kwa sababu rais ametanguliza maslahi ya watu wake. Marais wa aina hii hawazaliwi kila siku. Ndio maana wana CCM na Watanzania wenye mapenzi mema tunasema tunamshukuru Mungu kwa kumpata rais wa aina hii na lazima tuendelee kumlinda. Lakini pia ametoa heshima kubwa sana kwa wanawake duniani. Maana alipochaguliwa kuna watu walisema, mwanamke ataweza kweli? Au nasema uongo? Lakini kuna mtu anakumbuka hayo maneno. Kila mtu, hata nyie wote hapo, Mtu akisema Samia, wewe unakumbuka rais. Mtu akisema rais, unakumbuka Samia, kwa sababu ameishika nafasi, ameimudu. Hakuna mtu anayesema kwani rais wetu nani? Kila mtu anajua rais wetu ni Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo lazima tumpe salamu kwamba rais wetu tunamuunga mkono na tunataka aendelee kuwaongoza viongozi wenzake katika kuwatumikia wananchi, kwamba kila kiongozi wa Tanzania afate mfano wa Rais Samia wa kuwatumikia Watanzania usiku na mchana bila kutanguliza maslahi yake. Sasa wanaomuunga mkono Rais Samia wainue mikono. Wanaounga mkono Rais Samia wainue mkono. CCM oye! Sasa namuita mwenezi, alafu nitakuja kuaga. Mwenezi anakuja, tulimpa kazi ya kusikiliza kero. Sasa zile ambazo anaweza kusema mbele ya umma atazisemea, zile ambazo ni za faragha atabaki nazo. Kwa mwenezi karibu, alafu nitarudi kuaga.
CCM oye! Katibu mkuu oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CCM, ulinipa kazi ya kusikiliza kero hapo chini. Naomba niripoti kwamba nimeweza kuwasikiliza wananchi 9, na bahati nzuri wakati nawasikiliza nilikuwa na mkurugenzi amechukua na namba zao, nilikuwa na mkuu wa wilaya. Wananchi hawa na wenyewe walitaka wapaze sauti, yani waone kwamba kero zao zimesikilizwa, niziseme. Naomba niseme kama ifuatavyo. Nilikuwa na Bwana Jafet, yeye na wenzake 11 wamefanya kazi katika halmashauri ya Mbeya DC, wanaidai Mbeya DC 4,362,500. Kwa hiyo nimemwelekeza mkurugenzi wakutane nao kesho wakiwa na dokumenti zote muhimu za madai ili mkurugenzi azifanyie kazi. Tunaye Paulo na wenzake walikuwa wafanyakazi wa shule ya sekondari Mbalizi, wanadai mafao ya kustafu milioni 71. Kwa hiyo mkuu wa shule ya Mbalizi na uongozi, mkurugenzi na mkuu wa wilaya watakaa waone hatima ya kuwalipa hawa wastaafu fedha zao. Nilikuwa na Emmanuel Ngasu, yeye mke wake alifariki mwaka 2022, na yeye ni msimamizi wa mirathi. Fedha zilishatoka hazina na ziko halmashauri ya Mbeya DC, anaomba alipwe ni 1,991,000. Mkurugenzi anajua na hili nalo anatakiwa alifanyie kazi. Wanne ni Bwana Simoni Mshari, huyu amenieleza ni mlinzi wa mashine ya hapa mji mdogo, ni mlinzi kwa anadai 2,940,000. Kwa mamlaka ya mji mdogo na mkurugenzi nimewaunganisha waweze kumlipa, wapitie dokumenti zake, wapitie madai yake ili aweze kupata haki yake. Tunaye Petro, huyu ni mwalimu mstaafu, lakini amestaafu akiwa afisa elimu ya msingi katika manispaa ya Sumbawanga. Alikuwa anadai milioni 14, amelipwa milioni 4, bado milioni 10. Nimemwambia sasa, wewe huko huko huku ni mkoa mwingine, kwa hiyo utaongea na mkuu wa mkoa wa Rukwa na mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga ili apokee lalamiko lake aweze kupata stahiki zake. Wa sita ni Bwana Kenneth, huyu ni mwenye viti wa mitaa wa 12 na kina mama wengine wa viti maalum wanasema wanne, jumla 16 wanadai madai yao ya milioni 81. Tayari malalamiko yao na barua yao na kila mmoja anachodai mkurugenzi ameshakabidhiwa. Mwingine ameeleza tu kwamba usinitaje jina, Lakini nawakilisha watendaji wale tuliorejeshwa wa darasa la 7. Mtu muangalie stahiki zetu, tutalifanyia kazi. Amida Selemani, yeye huyu ni mjane, ana haki anasema ya nyumba yake, lakini nyumba ile amepewa mtoto ambaye hakumzaa yeye, japo anatakiwa apewe yeye. Kwa hiyo jambo hili nimempa mkuu wa wilaya na mkurugenzi wakutane naye, hasa mkuu wa wilaya akutane na huyu mama apate vielelezo vyote, kama anayo ile haki aweze kuipata nyumba hiyo. Elia ni katibu mwenezi wa huko Utengule, anasema anawakilisha wafanyabiashara wadogo kwa ajili ya kupata vitambulisho. Waambia vitambulisho viko tayari wavipate, lakini wakivipata wanasema muifanyie kazi swala la sisi kama tukinunua vitambulisho hivyo kwa shilingi 20,000 tunapaswa tusilipe hizo shilingi 500 500 za kwenye soko. Kwa hiyo nalo hilo mkurugenzi amelipokea. Watakapopata vitambulisho watakaa nao hawa machinga ili kuweza kukubaliana. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwanza hapa nimefurahi katika kusikiliza kero, mmeona mmetuelewa. Nikiwa kule Katavi nilitamka kwamba tutasikiliza kero ambazo haziko mahakamani. Nafurahi leo tumesikiliza kero ambazo zote haziko mahakamani. CCM, sisi ndio wenye serikali, lazima tuheshimu utawala bora. Niliwahi kuwa mkuu wa mkoa hapa Mbeya, nikawa nimeanzisha kliniki ya kusikiliza kero. Kuna mtu alikuja na karatasi akanambia ameshindwa kesi mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mpaka rufaa, zote nimeshindwa, na kwa sababu rais amekuteua wewe kuwa mkuu wa mkoa, naomba utengue hukumu zote zilizofanywa na mahakama mpaka ya rufaa. Nikasema huyu ana imani kubwa sana na cheo cha ukuu wa mkoa na ukuu wa wilaya kwamba naweza nikatengua kitu chochote. Lakini elimu tunayoitoa ni kwamba chombo ambacho kimewekwa kikatiba cha kutoa haki ni mahakama. Tunachokifanya, tunataka kuwasaidia wananchi wetu wasio na uwezo, lakini la kwanza, zile kero ambazo hazijaenda mahakamani tuzisikilize ili wananchi hawa wapate haki haraka kwa njia ya utawala. Lakini la pili ni kwamba tufungue hiyo milango, kesi nyingi zisiende mahakamani, wapate fursa ya kusikilizwa. Na nitoe wito kwa viongozi wa serikali na watendaji, mambo yaliyoko mahakamani, mshauri kwamba njia pekee, kama umeshindwa katika mahakama ya chini, unaweza ukakata rufaa katika mahakama iliyo ya juu. Tusije tukaingilia muhimili mwingine wa mahakama. Lakini wito wangu mwingine, usikilizaji wa kero hautokuwa na maana kama wananchi hawa hawatapata majawabu ya kutatuzi wa kero zenyewe. Kwa hiyo niwatake watendaji, mnapowasikiliza fikisheni jambo hili mpaka mwisho, wapate majawabu, sio majibu, wapate majawabu kwamba jambo hili limefika mwisho. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ninaomba sasa wale wote ambao tuliwasikiliza muende kwa mkuu wa wilaya kesho na mkurugenzi kwa hatua inayofuata. Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba kuwasilisha.
CCM oye! Uyole oye! Sasa kama mnavyokumbuka nilikuwa nimemaliza, lakini niliona zile kero ambazo mwenezi amezisikiliza naye zifike hapa wazitaje. Na washukuruni sana sana wa ndugu zangu wa Mbalizi. Na naomba mkiniona napita pita huku peke yangu tusalimiane. Maana mimi mwenyeji, sasa msinishangae nikiwa na shangaa shangaa huku. Sawa sawa eh? Haya, tunapiga wimbo mmoja ndio tunaagania hapo. DJ.